Nataka kusema kwanza, nataka nisimame hapa nishukuru sana Wakenya kwa kusimama na sisi na kusema ya kwamba, and that was by the way, nataka niseme nikiwa hapa, nataka nishukuru my party leader ambayo tulionyesha wao kwamba hatuogopi, ya kwamba wao na jamii yetu ya Waluhya. Nataka niseme asanteni sana kwa kusimama na mimi. Na sasa sisi tuseme ni chama yetu ni ya Western, na sasa tumesema ya kwamba ile ambayo imefanyika imeshaonyesha sisi tutakuwa pamoja na hiyo jamii, tutafanya kazi pamoja, lakini mambo ya kisiasa hatunafuata ati Raila ati yeye tunamwambia hakuna. Na mambo ya ODM hakuna. Sasa tumesema there shall be no escape route in entire Western and watu wa Busia. Nataka niwaulize anyone, and I know their game, and I want to tell our people what these people they normally do, they go for the potential candidates. We want to tell our people from Western Kenya, if there is anyone who's going to come in the name of ODM, whether he's a good politician, he's a good dancer, we will have to punish that person just because he's in ODM.
Rais ni kingpin wa Kenya, lakini pengine sio kingpin wa mlima. Ukimwona mwambie Mheshimiwa Rais, wewe ni kingpin wa Kenya, lakini kwa mlima, mlima una wenyewe. Unajua ni vizuri tuseme ukweli. Tunafurahi kwa sababu rais amekuja, na hii wiki imekuwa nzuri kwa sababu tumepata marupurupu. Tungetaka awe akiendelea kuja, kwa sababu akija marupurupu yanapatikana na tuna furaha. Lakini mwito ni ule ule, tuko pale pale. Ni vizuri nikwambie
Kwa hivyo watu wa mlimani hawajaanza kuwarm to the.
unajua ni vizuri, mimi nimekuwa, si mimi mwenyewe pia nilimkaribisha Nyeri na kwa sababu ni rais na mimi ni gavana na nikampokea, eh? Lakini hata yeye mwenyewe anajua uchangamfu uliokuwako mwanzo na ule uliokuwa wakati huu kuna tofauti, kwa sababu kuna yale mambo ambayo yalitendeka ambayo hayajakuwa. Unajua watu wa Mlima Kenya huwa sio watu wa kuchangamka na kupiga nduru na kufanya nini. Wakikasirika huwa wananyamaza. Sasa juzi tulisikia, tulielezwa kwamba rais anakuja, tukaambiwa kwamba anatuletea mazawadi, basi tukajitokeza na tumepata.
Desperate people behave desperately. This mountain is gone. We understand how bitter he is, how frustrated he is. We can't help him. He's the one who messed himself up. He betrayed the region. He deceived the region. He touched the mountain. Those are problems of his own creation. And it's unfortunate because he should have spent time launching development projects and doing other things that are useful to the people of Western Kenya. As we are moved on and we are really not bothered.
Na mimi nilikuwa nimeambia rais, wacha nikwambie, Mount Kenya lazima lazima utembee, kwa sababu usipokuja watu wengine wanadhani ya kwamba hauna ground. Mimi nakwambia tulifungulia tu Facebook hivi, tukasema ai, huko ni Laikipia, tukasema wacha tuone Nyeri kutaenda vipi. Nikaambia watu wangu, hebu angalieni runinga, msiniangushe na omothe motinagoithia andu aitu, si ndio? Mimi nataka kusema nawashukuru sana, tuendelee kushirikiana na rais, tushirikiane na serikali kubwa, tulete maendeleo na maneno ya uchaguzi ya 2027. Ye mwenyewe amesema tutaangalia kazi yenye amefanya. Kama itakuwa wera warie, tunajua takuwa na express, si ndio? Si ndio? Mmekubaliana? Wangapi wanasema tuendelee kushirikiana na rais? Konesheni kwa mkono. Haya, asanteni sana. Mungu awabariki.
Niko na MCA wetu. Haya, ngoja MCA kwanza. Kuna Wairia hapa, ndugu yangu Wairia, simama hapo, sema jambo.
No wĩra tu na William. Thank you very much. Mimi I am your firstborn. Ate ndathire kũ? Nĩngũmwĩra kũrĩa ndathire. Asante sana. Mimi rais wetu, mimi am the firstborn here kwa sababu alinipatia nafasi ya kuwa governor kwa miaka 10.
Na mimi huwashukuru. Kuna mjadala unaendelea kuhusu projects ambazo rais wetu anazundua. Huyu rais alizunguka akiwa deputy zaidi ya miaka 10 hapa Mlimani, mpaka akabadikwa jina Tanga Tanga, si ndio? Alitanga Tanga akipanda mbegu. Hii miradi yote unasikia hiyo ya miaka 10 wanasema asiguze hiyo miradi, yeye ndiye alizaa akitanga tanga huko. Hiyo miradi sasa wanasema wewe uzae mtoto, lakini wakati anakuwa mtu mzima wewe usimzidue. Hiyo tunakubali. Kwa hivyo rais, hizo program zote ni zako. Hata ukipata moja ya Jomo Kenyatta ambayo ilibaki, kuja ufungue. Ukipata ya Kibaki ama ya Moi, kuja ufungue. Hiyo nyingine niongee kuhusu naibu wa rais, kwa sababu mimi ni rafiki yangu. Tumekaa na gap kidogo na lazima tufikirie kidogo. Huyu anamuita yes sir. Hebu nikuambie, hata kwa shule ukiwa naibu wa mwalimu usiposema yes sir unapata shida. Hata kwa kanisa ukiwa naibu wa bishop ni yes sir. Hiyo ndio inakuanga amri kila mahali. Tunakubaliana hapo? Huyu tofauti yake na wengine ni kwamba yeye hapigi makelele ovyo ovyo. Lakini ukisoma kitabu cha Genesis, sikijui kama ni 15, kuna mtu alikuwa anaitwa kama yeye, anaitwa Abraham. Abraham alikuwa the most faithful servant wa Mungu. Alibarikiwa. Kwa hivyo wewe deputy president, fuata huyo na sisi tunamfuata. Nikimalizia, kuna project moja rais unasahaulianga, na unajua ni yetu na wewe, mambo ya avocado. Hiyo avocado hawa tulipatia 3 million seedlings. Wewe tukishikana na wewe bei katoka shilingi 1 mpaka 10. Nataka utafute binu, kwa sababu tunajua bei ya kule, hiyo 10 usukume kidogo iendelee. Ya mwisho hizo dhero unaambiwa, mimi nilikuwa mtego. Kwa hivyo Kang'ata unione, nitakuonyesha kukushika hizo dhero. Thank you very much.
Wacha mimi niulize, nyinyi mshawahi kusikia mambo ya SHA? Mumesikia Taifa Care? Mumejiandikisha? Hebu nione wale wamejiandikisha. Ala, kumbe watu wengi wako chonjo kiasi hiyo. Na wale wengine mnangojea nani? Eh? Bado eh? Kina mama. Linda mama. Linda mama tumeingiza ndani ya SHA, sasa tunalinda kila mtu. Linda mama tumeweka pesa ya kuhakikisha ya kwamba na huyu ndugu yangu Mheshimiwa Irungu Kang'ata anajua ya kwamba sasa tumeweka pesa, sio ya kwamba atalinda mtoto kwa miezi moja. Tumesema watoto wote tangu wazaliwe aende primary school, wale wa secondary school tumeweka katika hiyo mpango, mpaka wa university tumeweka katika hiyo mpango, so that every child in Kenya ako na bima ya afya, sio peke yake ati mama mjamzito. Mama mjamzito atafaidika, na tumeongeza pesa ile ambayo inapatikana kwa mama mjamzito ilikuwa 4,000, sasa tumefikisha 10,000. Ndio wamama tuwachunge, kwa sababu kazi ya kuzalisha watoto ni kazi ya muhimu sana kwa taifa letu la Kenya. Ni kazi ya taifa, si namna hiyo? Si kila mmoja wetu hapa amezaliwa na mama? Bila mama tungekuwa hapa kweli?
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.